Sisi ni watu ambao tunaandika historia. This is a generational title. Babu, babu ya babu ya babu yangu hajaiona title, ameishi kwa hii ardhi akaaga akiwa hajapata. Then after him ikakuja babu ya babu akaishi kwa hii ardhi akaaga hajaona title. Pakakuja babu yangu akaaga hajapata title. Baba yangu akakuja akaishi akaenda hajapata title. Mimi ni generation ya 5 leo kwa hii ardhi na naenda kupata title. Kama kuna kazi tu serikali ya Uhuru Kenyatta imefanya, kama kuna kazi tu mmefanya, haki hii ni kazi ambayo hata Mungu anafurahia mali yako. Na mali atasema tupite, jamani yangu, mali atasema twende. Kuna mtu atakataa kwenda? Yeye tanengeri ya kiloto. Si tutapita hapo? Tuko kwa serikali ndani tena katikati. Na wewe kwa sababu wewe ndio macho yetu huko, tunaomba uendelee kutushikilia. Kuna sehemu ambazo zilibaki ambayo haijapimwa, tunaomba ipimwe. Ya mwisho mimi nataka kusema hivi. Kuna mabwenyenye waziri wametoka Nairobi, wengine wanaishi ng'ambo. Kuna tajiri nasikia anaishi ng'ambo na anakaa Nairobi na ako na maagent hapa Isiolo. Amechukua ardhi yetu moja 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 moja, eka hektari 30,000, 38,000, 38,000 acres. Mahali ambayo ni malisho inaitwa Naoa. Amechukua na ameshikana na mabwenyenye hapa na ameshikana na matapeli katika Isiolo hii. Hiyo ardhi amechukua na ameanza kufence. Na ako na forged documents. Amechukua hiyo ardhi na ako na hiyo forged documents. Waziri, tumeenda kotini kwa kiwango yetu kama viongozi, tumemsimamisha. Lakini bado ako na nguvu ya kifedha, anaweza chukua hiyo ardhi yote. Kutoka nyuma ya Daba mpaka ishikane na Meru County yote amechukua. Tunaomba serikali mtusaidie kurudisha hiyo ardhi kwa sababu ni ardhi halali ya watu wa Isiolo. Mtusaidie kurudisha.